30. Ukitoa ajira milioni 30 kwenye utalii, hakuna mama atakuwa mama ntilie, hakuna kijana atakuwa bodaboda, hakuna mzee atauza kashata na kahawa. Nchi hii ina watu milioni 64. Maana yake ukitengeneza uchumi kwenye utalii peke yake unaajiri nusu ya watu wako, na hakuna nusu ya watu ambao hawana ajira kwa sababu wengine ni watoto. Maana yake ni kwamba ukiimarisha sekta ya utalii peke yake unaondoa bodaboda barabarani. Umasikini wetu sio wa Mungu. Mungu ameipa nchi kila kitu. Umasikini wetu ni kwa sababu tunaongozwa na watu wajinga. Wajinga. Mheshimiwa anasema CCM watu wajinga, wajinga. Na Majaliwa akiwemo ndani, wajinga. Na Januari akiwemo ndani, wajinga. Na Aweso akiwemo ndani, wajinga. Tunakuwaje maskini? Unaenda Mkata unakuta mtoto wa Tanga anauza machungwa barabarani, baba yake ana shamba eka 10,000. Familia za Korogwe Handeni wana eka 100, eka 200, eka 50, eka 60. Kwamba tuna ardhi ya kulima chakula cha kufanya kila mtu awe tajiri, alafu watoto wenu wanauza mayai na kahawa na kashata barabarani, alafu mnakuwa wateja wa Chama cha Mapinduzi. Nani kawaloga nyie? Nani katuloga nchi? Nani katuloga wazee wangu? Israeli na Abu Dhabi ni jangwa. Ndugu zangu Waarabu, Dubai ni jangwa. Dubai ni jangwa. Dubai haina mbuga moja ya wanyama. Dubai inapokea watalii milioni 25 kwa mwaka. Dubai inanunua simba huku, inanunua twiga huku, inaenda kwa fence. Inapokea watalii milioni 25. Kila mtu akienda Dubai mnapiga picha mpaka kwenye madaraja. Waarabu hawana maji, hawana mvua. Sisi tuna kila kitu, lakini sisi tunaongoza kwa umaskini. Tuna gesi, tuna dhahabu, tuna almasi, tuna madini yote ya rangi, tuna graphite, tuna lithium, tuna kopa, tuna bahari ya kusafirisha, tuna hali ya hewa nzuri, tuna watu wanaoishi kwa umoja bila kutazama dini ya makabila, ila tuna watu wajinga wanatuongoza. Maisha yamekuwa mabaya. Na matiana moyo, mnafikiri umasikini mnaumbiwa kwamba riziki hupangwa na Mungu. Mungu amesababisha uumbaji ukazaliwa. Ukishazaliwa wewe, riziki inapangwa na common sense. Ndio maana Mungu amekupa akili. Mungu angekuwa anataka kila kitu akulishe, asingekupa akili na mikono. Una mikono kwa niaba ya Mungu, una miguu kwa niaba ya Mungu, una akili kwa niaba ya Mungu. Ndio maana mtu mzima hujisaidia hadharani. Angalia Waarabu, angalia uchumi. Wameanza kuona dunia inaondoka kwenye magari ya mafuta. Angalia walivyo na akili Waarabu. Kwa sababu Waarabu wamepeleka watoto wao kusoma Oxford, Harvard, Yale, Massachusetts. Watoto wa Kiarabu leo wana akili, wanaendesha dunia kwenye mitaji yote ya mafedha. Nenda Singapore, Sydney, nenda Toronto kwenye Stock Exchange, wamekaa watoto wa Kiarabu. Waarabu wameona dunia inaenda kwenye umeme mbadala. Magari wanatumia sasa hivi sio mafuta. Wameshtuka, wanakuja huku wakajua dunia ina shida ya hali ya hewa duniani, twendeni Afrika. Leo wamekuja wamenunua misitu yote. Eti Waarabu ambao ni jangwa wanakuja nchi hii wanatulipa pesa watutunzie misitu, wakati kwao hakuna hata mti mmoja. Waarabu wameshtuka. Waarabu wameona mafuta inakwenda kuwa sio biashara, wananunua bandari zote Afrika. Wamesaini mkataba wa milele pa, wamechukua bandari yote Dar es Salaam. Maana yake ni kwamba mafuta yakishuka bei, watoto wao na vizazi vyao vitakuwa na biashara nje ya mipaka ya nchi yao, watatoa pesa huku zikatunze miji yao. Sisi wajinga man, wajinga, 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 wajinga.